Unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mbona hapokei simu?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani. Hebu jaribu tena.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wewe ni nani? Na kwa nini nitumie message kama hii? Alafu nimpigie iite mara tena haipatikani. Mbona nataka kuniumiza kichwa. Dona Katiti. Mbona hili jambo kama liko serious sana? Na hii sio mara kwanza nalisikia. Huenda kuna ukweli katika hili. Yanipasa niwe makini na nifuatilie. Katiti, Katiti.
Shei kama Shei.
Mwana mpotevu leo umeamua kutembelea watu.
Niambie rafiki yangu.
Hapa salama tu, sijui uko utokapo.
Nzuri, sijui weza hapa.
Hey, mimi niko poa tu rafiki yangu.
Kweli. Sheila rafiki yangu. Unajua kuna kitu kinanichanganya sana akili yangu. Yaani mimi nimekuwa ni mtu ambaye natembea na wanaume wengi sana. Na kati hao wanaume wengi natembea hadi na wanaume za watu. Yaani nafikia hadi muda nashindwa kuelewa nimwache nani, nibaki na nani. Kuna muda naihofia hadi afya yangu kwa listi ambayo nimeiweka ya wanaume. Naumia sana, lakini ni vile tu nashindwa naachaje. Hata sielewi rafiki yangu. Sijui hata unanisaidiaje.
Hilo ni jambo jema kama umelitambua hilo. Ila kiukweli hii ni hatua ya kwanza ya ushindi. Sasa unajua wanaume wanatamani nini kutoka kwako? Hayo mavazi unayovaa ndio unafanya unawashawishi kiasi kwamba wanachokifikiria wao wakifika kwako wanachokitaji unakipata kutokana na hayo mavazi. Ndio rafiki yangu, cha kwanza utaka kujikinga na wanaume wapumbavu, lazima ujiheshimu wewe mwenyewe kutokana na mavazi yako, kauli zako, ongea yako, ndipo tutakapokuwa wanaogopa hata kukusogelea. Lakini ukiwa unavaa hivyo kila mwanaume atamani kukujaribu, na kila atakaye kujaribu anategemea kupata, na akishinda wanaambiana wanaume. Dona, vaa mavazi ambayo hata utaenda kwa babako utasimama mbele atakutizama.
Kama ni kweli inaniingia akilini rafiki yangu. Sawa, mimi nakuahidi nitabadilika. Na nashukuru sana kwa ushauri wako.
Nini?
Nyanya zangu. Aya, asante.
Halo blaza, vipi?
Fresh vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Sasa nilikuwa naomba unipatie nani?
Nipatie mahindi ya kukoboa.
Mahindi yameisha.
Eti mahindi. Nani? Sukari guru.
Sina.
Haya. Sawa, nashukuru. Dada, mambo?
Nashukuru kama umenielewa. Ila kumbuka kuna magonjwa. Na sio magonjwa tu. Hawa wanawake ambao wanatembea na wanaume zao, siku akija kujua kuhusiana na hili swala, wanaweza hata kukuloga ukawa chizi au akakutegea mtego ambao ukienda kudeti tu na mwanaume wake unanata. Si aibu kwako? Hujafezeka mtaani? Inabidi ufike wakati unajitambua kwamba mimi ni mwanamke, natakiwa niishi na misingi gani ya mwanamke. Hawa wanaume hawa wanapenda sana kuchezea watu, ila wake zao wanakuwaga mbogo. Wakishakuja kujua kwamba mume wangu anadate na mwanamke mwingine, hata ungekuwa ni wewe, sidhani kama ungekubali. Kwa kusema hayo, inabidi ukiwa unataka kubadilika na utafute na mwanaume sahihi ili ufunge ndoa, heshima yako kama mwanamke uipate. Kuliko ni kuendelea hivi, utadhalilika tu kila siku. Nilitaka kusahau, kuna msemo umesema hivi, wakiwa wapumbavu wanne katikati yao, basi nawe utakuwa ni mpumbavu wa tano. Na muda huo huo ukiwa na matajiri wanne, basi na wewe utaonekana ni tajiri wa tano. Unajua msemo una maana gani? Unamaanisha hivi, hata unapotafuta marafiki, tafuta marafiki ambao kwenye jamii wanatambulika wana akili. Hata ukisimama nao unaonekana na wewe ni mtu. Sijui umenielewa?
Hiyo ni kweli rafiki yangu. Mimi niseme asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na moyo huo huo, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kumbadilisha mtu. Wengine huwa wanaacha tu mtu aendelee kufanya vile vitu ikiwa kumbe anateketea. Nakushukuru sana rafiki yangu. Na mimi naomba niwahi nyumbani kwa sababu tangia umeniambia maneno yako, yaani najikuta niko uchi kabisa. Kwa naomba niwahi niende nikabadilishe nguo.
Kawaida. Ah, kwaheri.
Okay, bye.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima sijui wewe.
Mi mzima. Kwa majina naitwa Katiti Kazuzumbwi, mtoto wa Chinjengo, mjukuu wa Kambolaya. Wengi wanapenda kuniita Shalkani. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Emi.
Oh.
Niambie.
Kiukweli dada yangu, nilipokuona pale gengeni, moyo wangu ulitokea kukupenda sana. Na siwezi nikaficha hisia zangu kwako. Nakupenda, naomba tuishi kama wapenzi.
Samahani kaka. Isitoshe maana mimi na mtu wangu na tunapendana sana. Mimi na wa kwangu.
Una kwako vipi? Afu kitu ambacho ukijui, mimi ni meneja wa benki. Hapa tu nimetoka, bahati mbaya kuna wale wafanyakazi wengine wamenikurupusha haraka haraka wakanipa haya malapa nije nayo huku kupiga misele, ndio na wewe nikakutana na wewe hapa. Lakini in short mimi ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo kama ukikubali kuolewa na mimi na kupromise tutafanya mambo makubwa sana, kwa sababu kampuni inanitegemea. Lakini pia kama hapa mtaani nafikiri unajua kuna kiwanda kimeanzishwa. Kile kiwanda ni cha kwangu, lakini pia kuna benki mpya hapo. Ile benki mpya ni ya kwangu, ambako nje pale kuna walinzi. Wale wote walinzi ni wa kwangu. Kwa hiyo nikasema kwa nini hizi mali zote niwe peke yangu? Nikaamua nitafute mwanamke Ambaye anaweza akazilinda zile mali ili zisiweze kupotea, na muonekano wako jinsi ulivyo nini umekaa vizuri kuzilinda zile mali, kwa sababu zile mali ni nyingi sana. Mtoto wa kike hawezi akazifanyaje? Mtoto wa kike mwembamba hawezi akazilinda zile mali. Ndio maana nikachukua kidogo mtu mwenye mwili kama wewe, nimeona unafaa kabisa kuzilinda mali zangu nilizonazo. Usinitazame hivi, niangalie juu mpaka chini. Mimi ni meneja wa benki ya Tanzania.
Kweli una kiwanda we kaka?
Sio kiwanda, mimi na viwanda.
Basi sawa.
Nimekubali.
Mimi ni wako leo hadi kesho hadi na siku nyingine.
Hiyo ndo kitu nilikuwa nafurahi sana kusikia kwako. Hebu fikiria mtu anamiliki kiwanda peke yake binafsi, kiwanda binafsi. Ni mimi hapa peke yangu. Mimi hapa huwezi amini, simu yangu nikikuonyesha hapa ukague, mimi na chati na Bakhresa, lakini pia mimi na chati na huyu nani huyu? Huyu GSM na chati naye, na chati na Haji Manara. Haji Manara na chati naye sana Haji Manara. Lakini pia kuna huyu kiongozi wa CCM kata wote na chati naye sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ukikubali kuwa na mimi, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Kweli?
Kweli. Basi sasa ngoja tu labda unipatie sasa au nani mawasiliano.
Kangu mimi simu nimeacha nyumbani, alafu nimetoka kuisajili laini juzi tu, hata namba yenyewe sijaikalili.
Oh, basi usijali kuhusu hilo. Haya, andika namba yako. Andika namba. Unajua watu kama nyinyi, alafu na muonekano wako jinsi ulivyo unaonekana unapenda sana kula kitimoto.
Ah, ulijuaje? Napenda mambo hayo.
Unaonekana tu mnene. Ah, tayari. Kwa ni save Emi.
Sasa wewe.
Oh, yule Emiliana we, Emiliana we ndio ulimbiwa wewe.
Ndio.
Haya. Emiliana. Basi sawa, nashukuru sana Emi.
Haya.
Hamna, mimi nyumbani kwangu sio mbali sana. Kama ukifuatilia kuna mnara mkubwa afu kwa pembeni kuna gorofa ya blue.
Ah, pale napitaga pitaga sana.
Ah, ile gorofa ya blue ndo pale nyumbani. Mimi mara nyingi huwa napenda kukaa kwenye gorofa za juu. Juu kabisa ile ya mwisho ndo huwa kule nakaa. Unakuta muda mwingine nimechoka na vua zangu shati na baki na vesti nyeupe. Nakaa kule juu. Na mara nyingi nikisha kuaga kule juu kuna kunguru weusi huwa wanakuja na walisha chakula.
Kaka una roho nzuri hadi kunguru unawalisha.
Mimi nawalisha kunguru. Juzi nilikwenda kuwalisha bata. Bata weupe wale. Nimewalisha.
Basi sawa.
Haya basi sawa. Mimi nafikiri sasa uende sawa.
Haya poa, baadaye.
Nyumbani ndio huku. Poa, bye. Huyu mtoto haki ya Mungu tena. Ona mzigo ule. Yaani kama fuko la lambo limetiliwa uji afu limewekwa kwenye sakafu. Yaani gari linaturubai lakini mzigo unaonekana. Wacha we. Yaani inaitwa Singida Dodoma. Huku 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 huku.
Mambo. Poa. Mbona umepooza hivyo?
Hamna, nipo tu nimetulia.
Na wewe unawaza nini? Umekaa nje peke yako.
Hamna bwana, mimi nipo sawa.
Donna. Yaani nimeamua nije nikutembelee. Maana nimekaa pale nyumbani peke yangu nimeona nimeboeka. Nikasema acha niende kwa Donna. Donna mwenyewe nimekuja kuko, lakini umepooza hata hujanipokea kwa kuchangamka jamani.
Sawa, karibu rafiki yangu, mimi nipo. Na chingine, hata wewe ukija pia unaona sio mbaya. Au kila siku mimi nije kwenu?
Anyway, lakini mbona sasa hivi umepunguza kuja nyumbani?
Mimi nipo, mambo tu mengi.
Basi sawa. Nipe story.
Story gani tena nayo?
Basi ngoja mimi nikupe story sasa. Ujue Donna, wewe ni rafiki yangu. Lakini hujawahi kumtambulisha shemeji yangu.
Mimi sina mtu. Namaanisha sina mpenzi. Na mimi kama unavyonijua, yeyote ambaye nitampenda ndo huyo huyo.
Lakini rafiki yangu, hii ni dunia.
Ujana unakuendesha. Kwani usitafute mtu mmoja ukatulia naye?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Lakini kumbuka hiyo dunia ni yetu wote. Alafu hayo ni maamuzi yangu na ni maisha yangu. Kwa kama ni dunia, acha tuendelee kuishi nayo tu hiyo dunia.
Ila hiyo dunia unayoisemea, ipo siku itakuja kukuingiza kwenye mfumo ukaja kuiona chungu. Usije ukatembea na mwanaume wa mtu. Kuwa makini rafiki yangu.
Sawa, asante kwa ushauri.
Haya, ila nilikuwa nataka nikusisitizie tu hilo. Alafu mbona leo kama hujachangamka? Una shida gani?
Amna, nipo sawa tu, wala usijali.
Kweli upo sawa?
Ndio.
Basi acha mimi niende, maana usiku unazidi kuingia, nikaja nikaogopa kwenda nyumbani peke yangu. Nilikuja kwako nilifresh tupige story, lakini wewe mwenyewe umepooza.
Sawa, bye.
Upo sawa lakini?
Niko sawa kiasi. Naona hali ya macho yangu inazidi kuwa mbaya kama unavyoyaona. Yananiuma kweli.
Nayaona. Ugua pole.
Nashukuru.
Utakuwa sawa, usijali. Tunaweza tukaongea au ndo macho yanakuuma sana?
Tunaweza tukaongea tu. Hamna shida.
Hivi mume wangu, kwani mimi nina nini? Au nina shida gani? Na wewe una shida gani? Nafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini sijui kwa nini unatoka nje. Hao wanawake wa nje wana nini na mimi nina nini?
Wewe hizo taarifa wewe umezisikia wapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia hichi ninachokiongea hapa ukielewi?
Mimi nashindwa kukuelewa kwa sababu naona unaenda mbele, unarudi nyuma, bado hujanielewesha vizuri labda nikuelewe. Wewe unamaanisha nini labda kuniambia hivyo?
Hivi mume wangu, unavyotoka nje, unafikiri ukapata gonjwa huko nje, ukarudi huku ndani, si utaniletea na mimi magonjwa? Kwa nini unashindwa kutulia? Wewe unaona mimi nahangaika kama wewe? Hao wanawake wanakupa nini na mimi nakupa nini? Mpaka kinakutoa ndani unaenda nje.
Wewe nani kakwambia mimi na wanawake wa nje? Nani kakwambia mimi nina wanawake wa nje? Nani?
Vipi kama tukafa kwa ajili ya kuhangaika kwako? Kwa nini unashindwa kutulia? Mbona mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako lakini?
Okay. Sawa mke wangu. Mimi nimekuelewa. Pia samahani kwa yote yaliyotokea. Umenisamehe mke wangu.
Nimekusamehe. Maana mimi sio kama wale wanawake ambao wanaume zao wakicheat na wao wanachiti ili kulipiza kisasi. Mimi nimeamua nikwambie ukweli ili kulinda amani ya penzi letu.
Basi mimi naenda ndani.
Ah, basi sawa. Uniletee na redio yangu.
Hivi wewe siku hizi umeanza kunizoea eh? Yaani leo umeamua kunipikia chai ya baridi kama imetoka kwenye friji jamani.
Samahani mke wangu, nisamee. Chupa linapoza. Chai nimeichemsha kabisa ikachemka chemchemu kabisa. Mpaka nikawa naona mvuke unasonga kwenda.
Kelele wewe.
Tenina, mume wangu, huyu ndio yule dada kazi nilikwambia nitamleta. Tenina, huyu ndio baba mwenye nyumba. Inabidi umheshimu sana, sawa?
Sawa.
Na imani umeenjoy sana siku ya leo kuwa na mimi.
Yaani sana tena zaidi ya sana. Na chingine ambacho unanikoshaga shi baba wangu. Mchongo hapa.
Dona, tulia. Kwanza sasa hivi utandawazi. Alafu hivi nasaidia. Mume wako hawezi hata kajua umebeba nini, atajua umebeba sukari.
Sema mganga kibonge una akili wewe.
Hey,